Moja ya stori kubwa sasa hivi bwana ni ile stori ya Romeo na Juliet. Ni moja ya stori ambayo inavutia sana hata kwa historia, kwa wale ambao wanazifahamu historia za watu hawa, yani Romeo na Juliet. Sasa hii Romeo na Juliet si ndio ile ya Paula Kajala pamoja na Marioo. Sasa mwanamitindo huyu pamoja na mwigizaji Paula Kajala na mpenzi wake wa muda mrefu Marioo wamekuwa gumzo la jiji wakati wakikumbatiana kwa furaha katika safari ya kwenda kwa wazazi pamoja kwenye tukio la kutaja jinsia ya mtoto wao mtarajiwa. Licha ya majaribio ya awali ya kuweka ujauzito wao chini ya kifuniko, furaha ya wapenzi hawa inang'aa na ufichuzi huo umewavutia mashabiki wengi ambao walituma salamu za kuwapongeza wawili hao mara baada ya kuweka wazi kwamba wanatarajia kupata mtoto kwa pamoja. Paula anatoka katika familia iliyojikita zaidi katika tasnia ya burudani nchini Tanzania, ambako mama yake mzazi ni Frida Kajala, mwigizaji anayeheshimika sana katika Tanzania ya filamu Tanzania, pamoja na mtayarishaji mkongwe P-Funk Majani. Hadithi ya mapenzi ya wawili hao ilifahamika kwa umma mnamo Mei 2023 na tangu wakati huo wamekuwa kapo mashuhuri na kujipatia jina la utani la kupendeza la Romeo and Juliet. Uhusiano wao umekuwa ukiwavutia mashabiki wengi pamoja na vyombo vya habari nchini wamekuwa wakiandika story mbalimbali zinazowahusu wawili hao na kuwafanya kuwa miongoni mwa wapenzi wanaozungumziwa zaidi katika burudani ya Tanzania. Moja ya vitu vilivyoteka hisia za watu wengi katika tukio la kutaja jinsia ya mtoto wa Paula ni pamoja na wazazi wa Paula katika sherehe hiyo kuketi pamoja. Wawili hao mwanzoni hawakuwa na mapatano mazuri kwa muda mrefu, hali ambayo haikupendezwa na wengi kutokana na sababu za kifamilia, jambo ambalo lilipelekea Paula kuwa karibu zaidi na mama yake kuliko baba yake na kuzua taharuki pamoja na fununu za hapa na pale kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata hivyo, kulikuwa na fununu kuwa wawili hao wana mvutano mkubwa, hivyo kitendo cha P-Funk kuhudhuria na kuketi pamoja na mzazi mwenzie kimeonyesha matumaini ya kwamba wazazi hao tayari wameshamaliza tofauti zao. Hata hivyo, muigizaji Kajala alitumia nafasi hiyo kuweka wazi kuwa wawili hao kama wazazi walishamaliza tofauti zao na kwa sasa wako pamoja katika malezi ya mtoto wao. Hata hivyo, kwa upande mwingine, P-Funk alitoa uhusia kwa wawili hao ambapo alimwombea Marioo na akamwambia kuwa akawe mume bora pamoja na kuitunza familia yake kama yeye ambavyo amedumu kwenye ndoa takribani miaka 14. Sasa Marioo alimzawadia pia zawadi ya Mercedes Benz mama kijacho wake Paula, ikiwa kama ni sehemu ya shukrani pengine kwa kumfanya kuwa moja ya wababa ambao wanakuja kuwa mababa bora mjini. Marioo pamoja na Paula wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza kwa pamoja, na wameweka wazi kuwa jinsia ya mtoto huyu ambaye anayekuja ni atakuwa ni wa kike. Kitendo cha P-Funk Majani pamoja na Paula kushiriki kwenye sherehe hii wote kwa pamoja, P-Funk akiwa na mke wake, lakini pia Kajala akiwa na ndugu zake wengine, kuweza kukutana wakapiga picha kwa pamoja, wakaweza kushare, lakini pia wote wawili walitumia nafasi hiyo kuomba dua kwa ajili ya wawili hao ambao wanatarajia kupata mtoto. Hii imezua gumzo na kuzungumziwa na watu wengi kwa sababu pengine watu walikuwa wanatarajia kuona tofauti kama jambo hili lingeweza kufanyika bila kuwa na ushirikiano wa wazazi kutoka pande zote mbili, lakini this time around imeonyesha kama wawili hawa tayari wameshamaliza tofauti zao, licha ya kwamba Kajala kuweka wazi kwamba alitumia nafasi hizo licha ya mivutano ambayo ilikuwa inatokea katika wawili hawa, lakini yeye kama mama waliweza kukaa chini na kumaliza tofauti zao, ambapo alitumia pia nafasi kumwomba radhi P-Funk Majani kutokana na kile ambacho kilikuwa kinatokea kipindi hicho. So Marioo pamoja na Paula wanatarajia kupata mtoto wa kike siku za hivi karibuni, na kitu ambacho kinaonyesha kwamba kapo hii ya wawili hao inakwenda kufikia matunda mema. Pengine baada tu ya mtoto kuzaliwa, kinachofuata saizi inaweza ikawa ni ndoa ile ambayo inatambulika kanisani ama msikitini. Wewe una maoni gani kuhusiana na wazazi kushirikiana kwenye malezi ya mtoto pale ambako utofauti unatokea na baadaye kumalizana tofauti zao? Wewe unahisi nini ambacho unaweza ukafanya? Toa maoni yako kupitia Lokoma TV kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chombo, kaa na sisi kila siku, every day, every time. Yo, don't go nowhere.